Afya njema, huna presha yenye matata, uko vizuri tu, inakuwaje swala jamaa unaikosa? Kwa hiyo swala ya jamaa yatakiwa iswaliwe kwa jamaa, yani swala za faradhi iswaliwe kwa jamaa. Sasa siku moja Mtume alikasirika kuona kwamba baadhi ya masahaba mbona waswali jamaa, akaazimia kwamba amweke mtu pale, kwanza amrishe mtu apige adhana, alafu akimu, alafu amteue mtu aswalishe, alafu yeye atoke na kikundi cha masahaba waende kwenye majumba ya watu sasa na mizigo ya kuni kama vibiriti, ili wakifika kule wazitie moto zile nyumba za watu ambao waswali swala ya jamaa. Lakini hadithi nyingine zikawa zinaeleza kwamba kama si kuonea huruma wale watoto na kina mama ambao hawana uwajibu wa kuswali swala za faradhi misikitini hawa. Mfano kina mama wao wajibu wao ni kuswali tu, lazima msikitini. Au watoto hawana ulazima kuswali swala kabisa kabisa, wao ni mafunzo tu. Kwa huruma hiyo Mtume akaona hakuna haja kuzitia moto zile nyumba. Lakini sasa wewe na mimi tufikirie, inakuwaje mtu ambaye ni Ar-Raufu Rahim, mtu mwenye upole, mtu mwenye huruma, alafu ifike mahala aone kwamba kuna ulazima wa kwenda kuzitia moto nyumba za watu ambao hawataki kuswali swala ya jamaa? Hapo unaonaje umuhimu wa hii swala yenyewe? Ni kwamba hii swala kumbe ina umuhimu mkubwa. Ni swala ambayo mtu asiposwali swala za jamaa kama hivi anajiweka katika mazingira ambayo kwake yeye ni kama ya kutiliwa shaka na Waislamu wenzake. Je, yeye ni mnafiki kama wanafiki wale wa zamani au ana dharura gani? Ndugu zangu watazamaji, ndugu zangu Waislamu, tujue kwamba swala zimewekwa kwa ajili ya kuswaliwa tena kwa jamaa. Ndio maana kunajengwa misikiti. Misikiti inajengwa ili watu waweze kutoka na kutoka wakutane pale. Ndio maana kunakuwa na imamu ili watu waswalishwe pale. Sasa inakuwaje wewe ukifika muda wa swala unatandika kijamvi chako nyumbani?